Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana kwenye The Title Sports, na siku ya leo tukiangazia katika ishu zima ya usajili wa Bernard Morrison, na ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana na of course ni mchezaji ambaye aliingia katika mgogoro na timu yake ya Dar es Salaam Young Africans siku ambayo kulikuwa na mchezo kati ya timu ya soka ya Simba Sports Club na Yanga, na alipotolewa, alipofanyiwa sabu, akaamua kutoka kabisa uwanjani, na kitu ambacho alikifanya ni kitu ambacho sicho cha kinidhamu katika mchezo wa soka. Na siku leo tarehe 8 mwezi wa 8 8 8, yani Simba wamethibitisha kwamba wamemsajili mchezaji ambaye anaitwa Bernard Morrison, akionekana pale ana sign na tia sign yake kujiunga na Simba. Na Simba wakaposti picha tatu za Bernard Morrison wakaandika "Bernard Morrison is ready, nguvu moja." Sasa watu wengi sana wakapongeza wakasema kwamba da, of course leo imekuwa ni siku ambayo imetushtusha sana, na kuna baadhi ya watu ambao walisema kwamba Morrison atasajiliwa Simba Sports Club, na Manara msemaji wa Simba Sports Club alifunguka akasema kwamba usajili ambao tutafanya karibuni utasababisha Yanga wawe katika hali mbaya sana, na watapumulia mipira, yani watapumulia oxygen na oxygen haitokuwepo, kwa hiyo itawafanya wawe katika hali mbaya kabisa. Lakini pia sintofahamu pia zikaibuka na timu ya Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram wakaposti barua ambayo of course nayo imeonekana kwamba wamejibu kitu gani ambacho Simba wamekifanya, wamemposti Bernard Morrison na kumsainisha mkataba. Sasa hawa Simba walimsainisha mkataba Bernard Morrison siku ya leo, na Yanga wamesema haya: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umeona kinachoendelewa kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa ukaribu na kwa umakini mkubwa sana swala hilo la kuthibitisha, na litatolewa hatua kali sana na za mfano zitakazochukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi 2022 na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa shirikisho la soka Tanzania, namaanisha kwamba TFF, na Jumatatu linaendelea kusikilizwa. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Sasa hayo ni mambo ambayo wameonyesha Yanga. Kwa hiyo usajili wa Bernard Morrison kuelekea Simba bado upo na utata, na imeonekana kwamba Bernard Morrison amesainiwa Simba Sports Club kipindi ambacho mgogoro wake haujamalizika. Sasa mimi na wewe hatujui, muda wako wa kucomment hapo kwenye comment section na kuandika maoni yako ambayo unahisi kipi ambacho kifanyike. Morrison alifanya sahihi au Simba walikuwa sahihi au Yanga wapo sahihi katika ili swala. Sasa time nyingine tukutane hapa hapa kupitia The Title, lakini pia ujumbe wako ni mzuri sana na muhimu sana katika kujenga. Asante sana, karibu sana.